Akisema ya kwamba malengo ya Young African msimu huu kimataifa ni makundi. Makundi kweli Miraji.
Nimemwelewa mimi injinia, nimemwelewa kwa pan kocha alishai kutuambiaga huu Chama hafai kucheza namba 10 kwa sababu mfupi. Sasa sijui Chama litaka kucheza namba ngapi. Gamba kasikilize maneno ya baba yake Selemani Mwalimu. Watu si wanabisha vitu sisi tunavyoviongea, na vile vile wakarudia interview ya Shomari Kapombe. Miaka mingapi Back to back, mchezaji tegemezi akai benchi, amshikii mtu viatu.
Back to back yani.
Ushanelewa? Ni mchezaji Chagamba Kevin Kijili alikuwa ni mchezaji sahihi kuwa mlisi wa Shomari Kapombe, lakini nishakwambia Chagamba. Nani?
Yanga.
Ngao kachukua nani?
Yanga.
Sisi tukitaka ngao tutakiwa tumfunge nani?
Tumfunge Yanga.
Sasa mimi ninachosema ukitaka kombe lolote lazima umfunge Yanga, nakosea nini? Huyu Abdulrazak Hamza tunamwona beki bora kumkuta Inonga. Asingecheza angeshika viatu mpaka mwisho wa ligi. We.
Tumeiona hiyo.
Tumeshindana na Yanga, huyu mtoto kama hajacheza huyu atakuwa kwenye maisha magumu. Piga mbele, akapiga mbele. Taki Chama rudi Simba, na nimefurahi kusikia Chama kashasaini timu nyingine ya hapa hapa Tanzania. Utulivu wanaofanya Yanga kwa kocha, mimi nipo nao pamoja. Swala la kocha Chagamba linahitaji akili nyingi. Bora alikuwa anakuna hivi.
Baba anakwambia.
Sasa wewe mpira unapigwa cross, mashavu yanawasha, unapigaje kichwa?
Baba,
kiwango cha Mavambo uliomwona Simba Day Chagamba sio kwa sababu ya tamasha. Nenda kamwangalie kwenye ukweli na Tripoli. Yule Mkongomani alisafiri mara hizi
mara tatu, na uliniambia nakumbuka sasa hii safari ya kwanza hii toka ulikotoka.
Pale mlete Dani Alves yule wa Barcelona, mlete Patrick Evra yule wa Manchester United kwa jaa mashavu, watavunja mikataba pande mbili.
Hii kweli? Karibu sana Touchline, karibu sana Finest, mahali pekee ambapo mimi na Miraji tunapatikana kwa wakati mmoja kupitia Touchline, kipindi pekee ambacho kinazungumza vichwa vya habari vikubwa vilivyochukua ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Na sasa hivi viko vingi sana, lakini vile ambavyo tumebarikiwa kuvizungumza ndio hivyo ambavyo tutapita navyo. Nikumbushe ya kwamba huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti, ikiwepo changamoto ama bima kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo kwa Afrika Mashariki peke yake, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi na bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi pia inapatikana MGN, ambao kwa hivi sasa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini pia kupitia QR code hii hapo unaweza kupata bima zote ambazo mimi nimekutajia bila kunyanyuka hapo ambapo wewe ulipo, na bila kusahau ya kwamba mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, na wanafanya kazi masaa 24 wakupe bima katika muda unaohitaji wewe. Na kwa hivi sasa MGN wamekuongezea kitu kingine cha ziada ya kwamba kwa wale wakazi wa Temeke, wale wanaopatikana mjini mjini wale, MGN wanapatikana viwanja vya Mwalimu Nyerere ama almaarufu kama Sabasaba, unawakuta pale na huduma zao zote unazipata pale. Lakini ukienda Sabasaba kuko na zawadi nyingi zaidi ukiachana na bima ama elimu ambayo utaipata pale. Nikumbusha kwanza ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Tunaendelea kukaribisha katika zoezi letu la kuendelea kuwachangia watoto yatima kama vile ilivyokuwa kawaida yetu. Tunapotamatika msimu wa kwanza kwenda msimu wa pili, tunatafuta chochote kitu kama familia na ukipeleka pale kwa watoto yatima. Na nikukumbushe, hii sio kwa ajili yangu mimi wala sio kwa ajili ya Miraji mara moja. Hii ni kwa ajili ya sadaka ya kwako wewe. Na kama unafahamu nguvu ya sadaka, hakuna mafanikio yoyote ambayo yanapatikana kwenye maisha yako kama hayana sadaka. Lakini vile vile nisahau kuambia kwamba hili ni deni la kwako wewe na kizazi chako pia, utamdai Mwenyezi Mungu. Miraji mara moja, Che Guevara, kabla sijataja namba ya simu. Kwema lakini
Alhamdulillah nipo poa, sijui na familia yako Chagamba.
Mimi pia niko poa. Kupitia nambari 0769434967 unaweza ukapiga hiyo namba, atapokea Miraji mara moja kukupa maelekezo ama mchango wako utaupitishia hapo, na sio lazima iwe pesa taslimu, hata kitu ambacho kipo kwenye matumizi ya mwanadamu vile vile tunakipokea: sabuni, nguo, unga, sukari, mchele, mafuta, vyovyote vile tunavipokea. Miraji, tukienda moja kwa moja kwenye stori zetu ni kwamba mpaka hivi sasa Young African hawajatangaza kocha. Baadhi ya timu tayari zimeshakwenda kwenye pre-season, nikikutambulishia kabisa kwamba Orlando Pirates nao pia wako Spain kwenye pre-season, lakini Young African mpaka hivi sasa hawajatambulisha kocha.
Chagamba, kabla tujaanza huko, familia, dakika za Ferguson hizi Ahadi ni nyingi.
ndio hizi.
Ahadi ni nyingi. Jamani familia, tunajua ngoma ni ngumu, hatukatai, kwa sababu si wenyewe tunamiliki familia, tunajua.
Umeona ingoma ipoje? Lakini familia, ili jambo tulifanye kwa wakati na tulifanye kwa kujitolea, kwa sababu familia, vitabu vyote vimeandika uzito wa hili jambo, na wale ndugu zetu wanahitaji faraja, wanahitaji ukaribu wetu. Ushanielewa Chagamba? Alioahidi basi atekeleze. Kama ngoma ngumu basi hata kidogo. Alhamdulillah, sisi tunapokea chochote. Tulifanya jambo kwa wakati. Familia, dakika za Ferguson, mwezi wa 7 ndio huu, tarehe 20 kesho kutwa, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa afya njema na umri mrefu, tulikamilishe jambo letu familia.
Miraji, nilikuwa nakumbusha kwa mpaka hivi sasa majirani zako ama watani zako, maana majirani zako wewe si Azam, watani zako mpaka sasa hivi hawajatambulisha kocha, hawajamleta kocha. Na siku zinazidi kwenda kuelekea kwenye pre-season, lakini wao mpaka sasa hivi kocha hatujamuona.
Chagamba, swala la kocha ni swala ambalo linahitaji utulivu mkubwa sana.
Ndio.
Linahitaji Utulivu mkubwa sana.
utulivu.
Msimu ulioisha Yanga wamepita makocha hawa Watatu.
watatu.
Na wametuonesha tabia za hao makocha. Mona. Tunajua Mona Side Boy nini alichokiongea.
Ndio.
Na lile jambo alitakiwa aongee kabla ya, lakini kaongea baada. Kwa hiyo tumeona kabisa kwa sababu kafeli. Gamondi tunajua. Mona alikuwa kocha wa aina gani. Miloud tumeona toka Yanga wanavyoenda kumuongeza, sio chaguo lao.
Yani alikuwa anakuja kumalizia msimu.
Hakuwa chaguo lao. Mona, na wameona kabisa kwa ligi ya ndani Miloud anatosha. Lakini Yanga wangekuwa bado hapo kwenye mashindano ya kimataifa, Miloud asingekaa pale Chagamba. Kwa hiyo sio chaguo lao. Kwa hiyo kwa utulivu wanaofanya Yanga kwa kocha, mimi nipo nao pamoja. Swala la kocha Chagamba linahitaji akili nyingi. Bora uchelewe lakini upate chaguo sahihi kuliko uwai usipate chaguo sahihi.
Uwe sahihi. Ukamlete Side Boy.
Chagamba, sisi tushawahi kuwaigi. Tushawahi kuwahi. Tumemleta kocha yani kabla pre-season hazijaanza, yani mapema sana. Acha Benchika juzi, lakini yule kocha alishawahi kutuambiaga huu Chama hafai kucheza namba 10 kwa sababu mfupi. Sasa sijui Chama litaka kucheza namba ngapi. Na akumbuke, akumbuke kipindi kile sisi Chama ndio kipenzi chetu, yani unaondoka wewe Chama anabaki.
Ndio. Unamwacha.
Sijui unanielewa? Muulize Robertinho. Mechi na Mbeya City alimtoa Chama dakika 30 na Akawaingiza kina Pape Ousmane Sakho wakaenda kuleta ushindi 3-1, tunamchukua Mbeya City.
32.
Lakini tukamwambia Robertinho, wewe kuna kosa kubwa umetufanyia.
Pamoja na
Jamani, mnataka nini wakati pointi 3 goli 3? Kwa nini umemtoa Chama?
Dakika 32. Mapema vile.
Kwa nini umemtoa Chama? Hilo ndio kosa lako. Yaani wewe usirudie hilo kosa. Tunakuomba Robertinho, hilo kosa usifanye tena. Utaondoka Baba.
wewe.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo swala la kocha, utulivu wanaofanya Yanga, mimi naungana nao Chagamba. Lazima umchukue kocha ambaye anayejua vizuri nyumba yako, ambaye kocha mwenye tabia mzuri atapoingia kwenye nyumba yako. Ushanielewa maana yake nazungumzia kocha ambaye ataendana na falsafa ya Yanga. Kocha ambaye ataendana na uongozi, mashabiki na wachezaji. Usijui unanielewa? Sasa lazima mfanye chaguo sahihi. CV zinakuja nyingi. Mnachekecha mpaka inabaki Na huyo moja, na huyo mmoja mkishaelewana, yani tayari mmethibitisha ndo huyu.
moja.
Yana unaanza mchakato mwingine. Makocha wengi wa sasa hivi wanataka kuja na mabenchi yao ya ufundi.
Ndio, hataki kulikuta.
Umeona? Sasa mnaangalia ni wangapi. Mnajitosheleza kwa kiasi mlichokuwa nacho nyie. Kwa sababu hapo sasa hapo mnazungumza swala la vipato. Makocha wengine hawataki kukaa kwenye majumba haya ya kupangisha kama sisi Uchebe. Uchebe anataka kukaa hotelini tu.
Tena 5 star.
5 star mtajijua wenyewe. Mimi mambo yenu haya ya kuweka sijui sofa badilisha sijui TV. Mimi sitaki. Mimi mambo hayo mimi sitaki.
Sitaki.
Mimi nataka sehemu nikikata siku nikisema jamani nataka nibadilishiwe chumba, naye kwa chumba kingine. Lakini mambo hayo kubadilishwa nyumba na nyinyi mshalipa kodi ya miaka miwili mtasema hiyo hasara, mimi sitaki. Kwa hiyo kila kocha umeona wanakuwa na misingi yao, kwa sababu wale makocha wanakuwa ni wengi. Umeona wanakuwa na misingi yao, wanahitaji hiki hiki au ni maelewano mengine. Kwa hiyo utulivu wanaofanya Yanga ni sahihi. Lazima umchukue kocha ambaye umeona anaendana na kile kitu ambacho unakihitaji wewe.
Ubadilishe ndani ya msimu
Sasa huyo kocha ukishampata ambaye anatoa ushirikiano kwa uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki, ndio mnaenda kufikia malengo yenu. Kwa hiyo kitu anachokifanya Yanga ni sahihi. Lazima afanye utulivu. Swala la kocha sio swala la kukurupuka. Lazima umchague kocha ambaye ataishi kwenye mazingira yako kwa kila upande.
Lakini pia Miraji, engineer amesikika akisema ya kwamba malengo ya Young African msimu huu kimataifa ni makundi. Makundi kweli Miraji?
Nimemwelewa mimi engineer, nimemwelewa kwa pande mbili.
Ndio.
Pande ya kwanza, mona maana yake anamaanisha kama kutoka mwanzo kwa hatua za awali kuingia kwenye makundi, maona sio issue, ila kwenye makundi ndio issue. Sijui unanielewa, maana yake huku wana uzoefu mkubwa sana wa kupita. Maona, ila wakishaingia kwenye makundi pale ndio Pale ndio pagumu.
pagumu.
Sasa pale kwenye pagumu pale, kama unakumbuka kuna kauli aliongea, akili ndio inaweza kafanya nini ikabadilika, yani wakawa na malengo mengine. Sasa cha kwanza tufike pale. Umeona? Cha kwanza tufike pale.
Pale kwanza.
Ya, tukishafika pale ndio akili itabadilika. Maana yake wataangalia na ugumu wataokutana nao pale. Na engineer katoa tahadhari kutokana kashaona nini kinaenda kutokea mbele. Msimu huu mashindano ya Champions League ni magumu sana. Na ugumu wa mashindano ya Champions League yanaenda kuchangiwa na hii World Cup ngazi ya vilabu.
Wale wanaenda kucheza kule.
Ushanielewa? Kila mtu anahitaji bilioni 25 za maandalizi. Kila mtu anahitaji kwenda kuongeza CV yake kwenye yale mashindano.
Kule, sio hapa.
Na kwetu sisi ukitaka kwenda kule lazima uingie kwanza kwenye ule utatu ubora au uchukue Champions League. Kwa hiyo vipo vilabu ambavyo vinatamani vile vitu. Umeona, na vipo vilabu ambavyo havitaki kutoka kwenye namba zake kwa sababu tayari Piramidi ikashapata tiketi ya msimu unaofuata.
Na yeye anataka.
Maana yake kama katika watu wanne kashamtoa mmoja. Kwa hiyo maana yake wale watu ambao walienda wanne kuna lazima sasa wagombanie tiketi ili wapatikane watatu na Piramidi waende.
Ndio.
Unapataje tiketi? Uchukue kombe au ufike mbali upiganie namba zako pale.
Uwepo kati ya wale.
Sijui unanielewa, usitoke kwenye tatu bora. Kwa hiyo Chagamba kitu alichokiongea engineer cha kwanza, umeona kuingia group stage, ukitaka kikubwa lazima uweze kumiliki kidogo. Kama unashindwa kumiliki kidogo, wewe kikubwa uweze ukapata. Lazima hiki kidogo kwanza uweze kukimiliki. Ukiweza kukimiliki kidogo na kukiendeleza, rahisi Chagamba kuendeleza kikubwa. Kwa hiyo malengo ya Yanga ya kwanza ni group stage, kwa sababu walishai kutuambiaga mechi na Mazembe pale, baada ya mechi kuisha tutafuzwa hapa hapa. Hatua mwisho wakatoka pale pale kwa Mkapa. Ile risiti engineer haihitaji tena. Maana yake wakishaingia group stage, umeona? Maana yake ni malengo ya kwanza, umeona, ya timu.
Alafu mengine
Kinachofuata iko ni cha ziada.
Au Miraji
Maana yake wakipita Yanga group stage, engineer anaenda kusema mbele.
Au Au Miraji malengo atakuwepo nayo yeye mwenyewe kichwani, sema watu wa mbele haya, kuna watu wanaogopa risiti zisimrudie, kwa hiyo ya kwake yeye
hiyo ni ziada. lazima awe na tahadhari, kwa sababu msimu ulioisha alimaliza sana maneno. Alimaliza sana maneno mechi na nani? Na Mazembe.
Mazembe. Tulikuwa uwanjani.
Walikosea sana kumpa maiki kipindi akiwa na furaha.
Akiwa na furaha sana.
Ni shida. Ushanielewa, hatua mwisho furaha yake ikakatika kwa muda mfupi. Ushasoma. Kwa hiyo malengo ya kuingia group stage kwa Yanga ni malengo sahihi, kwa sababu si ndo malengo yao. Wewe unasemaje sio sahihi? Unasemaje sio sahihi?
Kwao ni sahihi.
Kwao ni sahihi. Sasa iko kinachotokea ni cha ziada, tunasubiri. Umeona, lakini kwangu mimi naona kama ni sehemu pa kwenda kujifichia. Timu inacheza fainali shirikisho, timu ina uzoefu wa robo fainali, timu ina uzoefu wa group stage. Kwa nini malengo ya group stage?
Hapo sasa.
Hiyo ni sehemu ya kujifichia, ili baadaye timu ikiingia robo fainali tuseme kapita malengo.
Mafanikio zaidi.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio Tunakubali kutokana na malengo umeona walijiwekea wao.
Sio kweli,
Lakini kwa timu yoyote inayocheza fainali shirikisho, inacheza robo fainali, inacheza group stage kwa namba kubwa, mimi hauwezi ukanihakikishia Chagamba malengo msimu unaofuata ni group stage.
Group stage.
Ni ya chini sana.
Miraji, Azamu Aishi Manula amerejea nyumbani, Himid Mao Kami amerejea nyumbani, Ibenge akiwepo pale pale. Kuna namna Miraji, ukiangalia hawa wachezaji wawili walivyorudishwa, ni kama Azamu inahitaji uongozi fulani ndani ya pitch, hawa wachezaji wakiwepo. Lakini wewe umeonaje?
Mimi nimewaelewa kwa sababu Aishi Manula ni kipa mzuri. Ila mimi sikuhitaji aendelee kuwa Simba.
Ndio.
Kwa njia ambayo aliyokuwa anapitia Manula. Mmoja hapo ni mimi. Umeona, nishamsema sana Manula kwa kitu ambacho alitufanyia kwa msimu ulioisha. Na mpaka wachambuzi sasa hivi hawataki kuongea. Manula nini kilichomuondoa Simba? Wao wanaendelea kung'ang'ania ni kipa bora kuliko Pinipini Kamara. Wajue kabisa kama Pinipini Kamara kaja kwa sababu ya ujinga wa Manula. Umeona, leo hii wanaenda kuyachambua magoli ya Pinipini Kamara. Ushanielewa? Wanashindwa kuyachambua magoli ya Aishi Manula ya msimu ulioisha. Usijui unanielewa Chagamba. Na wakumbuke Aishi Manula na wastani misimu mitano Sita anaijua ligi ya NBC akiwa na Simba. Ushanelewa? Huu Pinipini Kamara ndio msimu mmoja anaenda kuwa kipa namba 1 kwenye clean sheet kwenye ligi ya NBC. Na mtukumbuke msimu ulioisha Matampi alichukua kipa bora kupitia clean sheet, sio save. Sasa hivi wamekimbia kwenye save. Hiyo yote kwenda kumtetea Manula, kwenda kumkataa Pinipini Kamara. Ushanelewa? Mimi nimefurahi Manula kuondoka Simba.
Mimi pia nimefurahi. Kwanza amerudi timu yake ya zamani.
Cha kwanza amerudi timu yake ya zamani. Kipindi ambacho anaondoka Azamu walimpa mkono wa baraka. Karudi Azamu na wamempokea kwa mkono wa baraka. Umeona? Cha pili tunaenda kuondoa ile minongono minongono kwetu sisi Simba. Kwa nini kabaki? Kwa nini hachezi? Anaenda kuwa salama. Sasa ni sehemu ya kwenda kuonesha. Ni sehemu kuonesha kama mimi Simba nilikuwa nafanya hivi.
ya kwenda
Umeona, ni vitu vya kawaida kwenye mchezo wa mpira. Lazima tuupitie, lakini mimi ni bora. Aende kuonesha. Sina mashaka na uwezo wa Manula. Ile nimefurahi Manula kuondoka Simba. Mimi ni mshabiki wake na nitaendelea kuwa mshabiki wake. Lakini sikupenda kuendelea kubaki Simba kama ilivyokuwa Chama. Chama mimi ni mshabiki wake. Kokote anapokwenda ni mshabiki wake. Lakini sitaki Chama rudi Simba, na nimefurahi kusikia Chama kashasaini timu nyingine hapa hapa Tanzania. Nimefurahi.
Umefurahi.
Nitaendelea kuwa mshabiki wake.
Umefurahi.
Na mechi za nyumbani
Tena hapa na hapa.
Kwa sababu pale nikitema mate tu pale nafikia pale pale nitaenda kumwangalia Chama. Lakini yani sitamani kwenye maisha yangu yote kumuona Chama hata akiwa na ubora vipi kurudi Simba. Sitamani hilo ubora wake kokote atapoufanya Chama.
Wewe utaenda kushuhudia.
Mimi ni mshabiki wake namba 1. Lakini sio arudi kwenye nyumba yetu. Hapana.
Miraji, Aishi Manula na Himid Mao pale wataongeza kitu gani uwanjani pale?
Chagamba, Aishi Manula ni kipa mzoefu kwenye mashindano yote. Kwenye ngazi ya kimataifa, maona akiwa na national team mzoefu. Kwenye ngazi ya vilabu, maona kwenye mashindano ya kimataifa mzoefu. Kwenye ligi ya NBC, kwenye CRDB mzoefu. Ushanelewa? Kikubwa Manula kwenda kujitambua, ye kipa wa daraja gani? Kwa nini aliondoka Simba? Kwa nini mashabiki ya Simba hatua mwisho tulimchoka? Aende kutuonesha. Maona arudi kwenye ubora wake na ataongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu Manula ni mchezaji kiongozi. Maona anaenda kuonesha hapo, sio hiyo ni hatari. Manula akiwa golini, akiwa anataka kufanya kweli, ni kipa salama sana. Kwanza anajua kupanga mabeki wake, afu pili anajua vile vile kukoroma.
Na anajua kuwakaripia.
Na anaijua hatari ikiwa mbali ikiwa karibu. Ndio maana sisi tulikuwa tunasema Manula kuna baadhi ya matukio alikuwa anatufanyia makusudi. Kwa sababu tunaujua ubora wake. Kwa hiyo mimi sishangai Manula akiwa kwenye kiwango bora akiwa na Azam. Kwa sababu najua ubora wa Manula na najua Manula ana uzoefu gani kwenye ligi ya NBC, CRDB, umeona mashindano ya shirikisho, mashindano ya Champions League, umeona Afrika. Ushanelewa? Sina hofu kabisa. Na mpaka national team kwenye ngazi za mataifa sina hofu na Manula. Kacheza AFCON ngapi?
Nyingi.
Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji kiongozi. Umeona atawaonesha Azam sehemu gani ya kupita salama. Kapata experience kubwa sana alivyokuwa na Simba. Umeona? Kwa hiyo kile kitu atakipeleka Azam. Angalia Himid Mao. Umeona national team uzoefu aliokuwa nao. Angalia mainchi ambayo alienda kucheza, kacheza miaka mingapi ligi ya NBC?
Back to back yani.
Back to back, mchezaji tegemezi, akai benchi, amshiki mtu viatu. Ushanelewa? Ni mchezaji kiongozi. Yaani anacheza huku anakufundisha Chagamba. Hii pass peleka pale, pass peleka pale, sogea pale, sogea hapa. Umeona? Kwa hiyo umeona Himid Mao na akiongezeka vile vile, umeona na Triple C, umeona vile vile ni mchezaji naye mzoefu. Kwa hiyo Azam
Miraji, ngoja, mbona kama unamsukumia Chama kwenda kule tu?
80%.
Yaani Miraji wewe ushamwekea ngao hivi. Yaani kama nenda huko, nenda huko.
Yaani 80%, yaani labda watu tu waje kupindua tu, waje kupindua tu ile sahani, lakini 80% Chama.
Wapindue mwishoni. Kwa mmemgomea maziwa hii. Ile mmemgomea maziwa.
Sisi hatutaki ile miezi 6 na mshahara ule wa mwanzo. Sisi ile hatutaki baba. Baba sisi yani bila sign fee, sisi ile hatutaki. Sisi ile hatutaki.
Yaani mmekunja kweli.
Yaani sisi tunajua tu ubora wako, sisi tunaujua. Na tunajua ukija kwenye kikosi chetu unaanza, lakini sisi hatutaki.
Ila mmekunja kweli. Yaani nyie mmekunja kweli.
Sisi tumekunja kweli. Lakini kule sehemu anapokwenda zile sehemu salama, na mimi nitaendelea kuwa mshabiki wake.
Miraji.
Sijui unanielewa? Yaani vyuma vinazidi kuongezeka pale Azam, mimi ambavyo navyovikubali. Aishi Manula ni kipa ambaye namkubali, lakini Simba hapana. Chama ni mchezaji namkubali, lakini Simba hapana. Pale walipokuwepo, umeona ni wachezaji wazoefu na kuna kitu watafanya. Viongozi wa Azam wakiwa mbele, umeona Benchi la ufundi la Azam likiwa pamoja na wachezaji na mashabiki na viongozi wao. Chagamba, Azam mimi sitoshangaa kuona anapita group stage anaenda robo finali shirikisho. Sishangai.
Ndio.
Kwenye ligi ya NBC ya CRDB tutaizungumzia Azam kwa dakika 90. Lakini uhalisia Simba na Yanga wanavyotaka yao. Azam hawezi kuitwa Ikulu.
Miraji.
Atachemka na hiyo kauli ya kuitwa Ikulu. Umeona? Lakini Azam hakatuoneshe kule. Ana kocha mzoefu. Umeona? Viongozi wa Azam uzoefu tayari washakuwa nao. Kwa sababu unapokuwa na kocha mzoefu, umeona?
Wachezaji wazoefu.
Wachezaji wazoefu, unahitaji nini?
Mashindano haya yalikuwa nyumbani.
Umeona? Unahitaji nini? Unahitaji nini? Unahitaji sasa wewe ufanye kitu zaidi ya kile ili mradi msoge mbele zaidi. Kwa hiyo kwa watu ambao wako sasa hivi Azam, viongozi tu watoke mbele na waoneshe nini wanakihitaji. Sitoshangaa Azam kufanya vizuri mashindano ya kimataifa.
Miraji bwana, Kevin Kijili pamoja na Valentin Nouma. Yani uko bye bye, thank you. Mimi katika kitu ambacho nilikitegemea, nilitamani kukiona, lakini hakunifurahisha sana.
Ndio. Ndio.
Kevin Kijili amerudi Singida Black Star. Ila ukijaribu kumwangalia sura yake inaongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Ile video ya utambulisho anazungumza, unamwona ni mchezaji aliyetamani kuonyesha, lakini ilishindikana na amekubali kwamba mimi naweza nikaanza zero tena. Kwanza umepokeaje kuondoka kwao wote wawili?
Aha, mimi leo imeniuma sana Chagamba. Kwa kuondoka Valentin, kwa kuondoka na Kevin Kijili. Leo imeniuma. Ni wachezaji ambao Chagamba yani walikuwa sahihi kuja unyamani na walikuwa sahihi kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza na kiwango hiko walikuwa nacho. Chagamba, kasikilize maneno ya babake Selemani Mwalimu. Watu si wanabisha vitu sisi tunavyoviongea. Na vile vile wakarudia interview ya Shomari Kapombe. Viongozi wa Simba mpaka walimjia juu. Wewe ni mchezaji mkubwa, unaendaje kuongea maneno kama haya kwenye maiki ya Chagamba?
Ah, ndio naikumbuka ile.
Sijui unanielewa? Unamweka kwenye fungu gani mchezaji mwenzako Patrick Israel Mwenda? Ushanielewa? Kumbuka yule Shomari Kapombe ni mzoefu. Mpaka anaongea vile, njia anayopitia hajawahi kukutana nayo.
Ngumu.
Ngumu. Shomari Kapombe kacheza mpaka Ufaransa. Umeona?
Ligi wani?
Ana misimu mingapi hapa? Kakutana na bato na watu wangapi?
Wengi.
Ukiona mpaka anaongea vile, njia anayopita zaidi ya moto. Yaani ule moto zaidi. Mpaka anaongea. Viongozi wa Simba wanaenda kumkumbusha wewe ni mchezaji mkubwa.
Haya mengine sio ya kuzungumza.
Hayo mengine sio ya kuzungumza kwenye mic ya Chagamba. Ushanielewa? Kwa sababu kashaona labda akizungumza ndo atapata msaada, na kweli alipata msaada. Baada ya kuzungumza msaada alipata. Ingawa viongozi walimuona yupo sahihi, lakini msaada alipata. Chagamba, kuondoka kwa Kevin Kijili, kuondoka kwa Valentin Nouma, Chagamba, lazima mimi na wewe tujiulize kuna nini? Kwa nini kwenye haya mashavu ya pembeni ya Simba kuna changamoto? Wameondoka kina Sante Kwasi wakiwa na viwango bora kabisa. Umeona wakina Zana Coulibaly wameondoka hao sasa hivi vijana wakina Kevin Kijili. Huyo Israeli Mwenda anaenda kutuonesha kabisa. Umeona kama pale alistahili kucheza. Chagamba, kila jambo umeona lina mwisho wake, linaanza vizuri na linaweza likaisha vizuri. Linaweza likaanza vibaya likaisha vibaya. Linaweza likaanza vibaya likaisha vizuri. Linaweza likaanza vizuri likaisha vibaya. Kila jambo. Kwa hiyo Chagamba, lazima tujiulize kwa nini haya mambo yetu sisi yanaanza vizuri yanaisha vibaya kwenye upande wa upembeni wa Simba. Chagamba, Kevin Kijili alikuwa ni mchezaji sahihi kuwa mlisi wa Shomari Kapombe, lakini nishakwambia Chagamba, kosa kubwa tunaofanya kuwaleta wachezaji wenye viwango, alafu anamkuta aliyekuwepo, alafu kipindi hicho sisi bado tunaamini yule ana kitu kikubwa kuliko aliyokuja.
anamkuta aliyekuwepo,
Chagamba, hao wanaokuja sisi tunatakiwa ndo tuwashike mkono kuwaonesha hapa kaondoka Shabalala. Umemwona huyu Shabalala huyu? Umemwona huyu?
Mambo yake.
Umeona mambo yake?
Data zake si.
Umeziona? Unatakiwa ufanye zaidi ya Shabalala ili tukuimbe. Hawa tunawaimba sasa hivi kwa sababu Chagamba hawajawakuta wale warithi. Huyu Abdulrazak Hamza tunamwona beki bora kumkuta Inonga. Asingecheza angeshika viatu mpaka mwisho wa ligi.
Angeshika viatu.
Huyu Janchazi huwa tunaomuimba huyu kumkuta Saido huyu. Waangeshika viatu mpaka mwisho wa ligi na mkataba ungevunjwa pande mbili kama Valentin Nouma. Kwa sababu wale wachezaji wana focus sana wa national team zao. Ukiangalia AFCON hiyo hapo Chagamba, yule anatoka taifa la Burkina Faso. Ushanielewa? Valente kipindi ipo Kongo alikuwa anacheza national team, anakuja Simba anaingia na kutoka na hata kitu achezi. Wewe unatarajia Chagamba atakuwaje? Na akija kuangalia nyuma pazia kuna mazingira anakutana nayo. Umeona? Yaani yale mazingira ya kusema ya homeboy.
Umeona, ya nyumbani kwanza. Ushasoma na watu hayo kwenye upande wake, wapo kwenye upande wa nyumbani kwanza. Ndio maana wanaona yeye mambo asiwe mengi. Maisha ya mpira unatakiwa utoke hapa usogee pale. Ushanielewa? Baba yake Selemani Mwalimu anakwambia kipindi mwanae anacheza hapa waliuguza mpaka nywele. Nywele hizi nywele zilikuwa zinauma.
Kijana analalamika nywele zinauma.
Mpaka akasema bwana sisi tunamwachia Mungu.
Na kipindi hicho Selemani Mwalimu wa moto kweli.
Kutokana na juhudi zake Mungu akashusha kadali kaenda Wydad, nywele haziumi. Umeona, wala hana vichomi.
Baba anakwambia
Alikuwa na vichomi mpaka kwenye mashavu humu. Alikuwa anakuna hivi.
Baba anakwambia
Sasa wewe mpira unapigwa cross, mashavu yanawasha, unapigaje kichwa?
Baba anakwambia kama ingekuwa ni uwezo wangu mimi.
Sasa hiyo ndo ajaja Simba na Yanga. Huko polini tu misumari hiyo.
Singida Fountain Gate.
Wazee wakanyosha, wazee wakanyosha mikono. Angekuja huko Magiant ndo akina Valentine Nouma tunawapoteza. Yuko wapi Mavambo? Mavambo uliomuona Simba Day, Mavambo uliomuona na Tripoli ndo yule yule huyu wa sasa hivi. Chagamba, nani anawafuatilia wachezaji? Kiwango cha Mavambo uliomuona Simba Day, Chagamba sio kwa sababu ya tamasha. Nenda kamwangalie kwenye ukweli na Tripoli. Yule Mkongomani alisafiri mara hizi
Alivyozima mara tatu, na uliniambia nakumbuka, sasa hii safari ya kwanza hii.
nikakuhesabia zote na ushahidi nikakuwekea ubaoni. Kilichotokea,
Chali. Mchezaji asomi kote.
alitaka kutekenya chini huku chini, watu wakaja juu, oya wewe tekenya juu. Huyu mzawa huyu. Huyu mzawa alitaka kutekenya chini ujue.
Watu washaelewa.
Apige na Mavambo pale. Watu wakamwambia wewe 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 wewe.
Tumeiona hiyo.
Tumeshindana na Yanga, huyu mtoto kama hajacheza huyu atakuwa kwenye maisha magumu, piga mbele, akapiga mbele. Bwa mdogo akacheza.
Akapiga mbele.
Ndio maana mimi ninaposikia yule kaondoka, na mimi nashukuru. Mimi kuna wachezaji Simba wakiondoka, mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Haki ya Mungu nakwambia. Na respect viwango vyao, lakini si respect tabia zao. Viwango vyao mimi na respect, naheshimu, lakini tabia zao mimi si respect.
Ila tabia zao.
Mimi napenda ushindani wa kweli. Ushindani wa kweli.
Kwa kweli.
Ndio maana Kichuya alivyokuwa uhuru apigwi misumari akaambiwa panga we timu.
Yaani wewe panga ukiwemo.
Panga wewe timu, mimi naenda kucheza na Yanga, naenda kucheza na National Ahli. Wewe panga timu na wewe mwenyewe ukiwepo.
Kama unaona unakosa namba kwa bahati mbaya.
Una Luis Jose Miquissone, una Emmanuel Kayanda Okwi, una Sani Dilunga HD, una Rashid Juma.
Akapanga. Kila akipanga anajitoa yeye.
Kaa wewe. Kwa sababu wote hao mashavu ya pembeni.
Panga.
Pale mbele sisi tunaikaga Chama akina Meddie Kagere na kina Boko. Pembeni si ndo hao wanaotoka. Una Bernard Morrison. Panga wewe timu. Kichuya akaona yeye, mimi naenda na Mungu baba, kwa heri.
Kila nikipanga.
Sasa mimi ndo nataka vile. Sio Kichuya achukue maiki ya Chagamba alalamike mimi sioni.
Mpira ukipigwa.
Mgoti limejaa maji. Hapana, Kichuya aliondoka kwa sababu Simba ile ilikuwa kweli ya moto. Kuna mchezaji gani aliimbwa kama Kichuya? Lakini muda wake ulifika.
Hakuna.
Ndio maana akaambiwa panga wewe Simba. Panga, sisi tunakuonea.
Panga ukiwemo.
Panga wewe na wewe ukiwemo.
Yaani wewe panga kikosi uwemo.
Panga baba, panga baba.
Usikae hesabu.
Kichuya akaona hapa pa moto.
Acha ondoke zako.
Subiri nende na Mungu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nilitaka taa kina Fabrice Ngoma.
Ndio.
Mbona wawache uhuru wa kina Mavambo? Mbona sio kwa Tekenya? Babake Selemani Mwalimu anaongea vingapi na mwanae?
Mengi, mengi.
Wewe kwa utu uzima ule sisi hatuongopee? Sio kweli Chagamba.
Wewe.
Sio kweli.
Na yale alishindwa kuyazungumza kwa sababu mchezaji bado yupo hapa.
Ya, tena sio mzee mmoja. Kumbuka babake Israeli Mwenda kipindi anatoka Simba na aenda Singida Black Star. Usajili wake kidogo ulikuwa na ukakasi.
Ukaita mushkeli.
Aliongea nini mwanae? Ilifika hatua akasema jamani, mweli muoneni huruma huyu kijana, njia anayopitia. Kuna vingi sana wazee wanavijua kuhusu hao wachezaji watoto wao kwenye hivi vilabu, mazingira wanaopitia kwenye ligi yetu. Chagamba, kwa tuna wachezaji wengi tunawapoteza Simba kwa sababu tabia za watu fulani. Mwangalie Valente, mwangalie Kevin Kijili. Chagamba, ukisema katika mabeki bora wazawa, mbona wa upande wa kulia wa msimu uliopita, kama hujamtaja Kevin Kijili
Wewe una shida naye.
una shida. Na kipindi Kevin Kijili yupo Singida, alikuwa sahihi kuja Simba kwa ubora alionyesha Singida. Lazima wazawa wawepo kwenye hivi vilabu.
Lakini hata wanaokuja kweli wote wanakuwaga wako bora. Yaani wanatoka wa moto kulikotoka.
Pale mlete Dani Alves yule wa Barcelona, mlete Patrick Evra yule wa Manchester United kwenye haya mashavu, watavunja mikataba pande mbili.
Hii kweli yo?
Si nakwambia? Nakwambia.
Yaani kwamba wao wenyewe
Yaani Chagamba kwa mchezaji yote sisi tunaomleta tunaamini huyu bora zaidi ya Shomari Kapombe wa Shabalala. Anatakiwa aondoke Shabalala au Shomari Kapombe, waanze kwanza kuondoka, wale ndo watakuja, ndo watacheza na ndo kuna kitu utakiona. Lakini wakiendelea kuwepo, mimi nitarespect kwa kitu wanachokifanya, sikatai. Lakini wakiendelea kuwepo, watavunja mkataba pande mbili.
Dani Alves ataomba kurudi Barcelona, Patrick Evra ataomba kurudi Old Trafford pale.
Manchester United. Yeah.
Miraji, jana kuna jambo limetrendi sana.
Lipi?
Mashabiki wenzako wa Simba wamezungumza jana. Na kila mmoja akazungumza cha kwake. Kuna ambao wamezungumza kwa hasira, kuna ambao wamezungumza, yani kila mmoja akazungumza kwa namna ambavyo alikuwa anajisikia yeye. Wewe uko upande gani? Una support kwenye kile ambacho walikuwa wanakizungumza ama wewe uko tofauti na kile ambacho wao walikuwa wanakizungumza?
Mimi na support. Mimi na support.
Una support?
Yeah, mimi nipo nao.
Kivipi?
Nipo nao tena kwa 100%. Yeah, kwa 100% mimi nipo nao.
Gwela kwako
Chagamba, mimi ni mtu ambaye najali sana muda. Ushansoma? Yani wewe umejiona Chagamba na Finest yako. Huu ni muda wako. Kuna kipindi utakuwa na heshima Chagamba na Finest. Lakini kuna wenzako watakuwepo juu yako, Watakuwa muda wao.
watapita, muda wao.
Mimi ni mtu ambaye najali iko kitu. Ushanielewa? Najali Huu ni muda wa Chagamba, huu ni muda wa mara moja.
hicho kitu.
Lakini muda wako utapita, unatengenezaje heshima yako? Hata kama muda utopita, hawa wanaokuja waseme Chagamba alikuwa bora sana. Mimi subiri niige kwa Chagamba. Hiyo ndo respect ambayo mimi nayotaka. Lakini naamini muda wangu mimi utapita.
Ndio.
Watakuja wengine. Naona eh? Watakuja wengine ambao wanajua zaidi kuliko mara moja. Ushanelewa? Kwa sababu Chagamba ukienda kuzungumzia kwenye swala la kujua, unaenda kwenye kutafsiri bahati, kwa sababu wapo watu ambao wanajua vitu vingi kuliko mara moja, kuliko Chagamba.
hata wewe ambaye uko juu. Ndio.
Kwa hiyo unazungumzia ni bahati lazima iwepo. Tunaonyesha juhudi, tunaamka asubuhi, umeona kufanya mambo, hiyo ni moja ya juhudi. Tunapanga ndoga zetu ni moja ya juhudi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatushushia ni bahati. Leo hii tuna marafiki kutoka China. Leo hii tuna familia kubwa ya African Joy.
Japani, Australia.
Leo hii tuna familia kubwa ya MJN. Tupo na MJN. Wangapi wanahitaji kuwa na MJN? Hebu wangapi Chagamba? Wakubwa wangapi wanataka kuwa na MJN? Lakini kwa nini MJN wametuona sisi?
Avae tata t-shirt ya MJN.
Ukiacha juhudi, yani ukiacha juhudi zetu, vile vile ni bahati ya kuwa na familia kubwa kama hii. Wangapi wanataka kuwa na Kauga?
Wengi sana.
Wangapi?
Wengi.
Kwa hiyo ile ni juhudi, afu vile vile ni bahati Mungu anaenda kukuunganisha na watu wakubwa. Juhudi unaofanya inaweza kawa ndogo, lakini Mungu anaenda kukupa bahati iliyokuwa kubwa. Usijui unanielewa? Kwa hiyo hata mimi Chagamba naungana nao kupitia swala la muda.
Kivipi Miraji?
Ushasoma hawa viongozi waliokuwepo sasa hivi Simba wakipata matokeo tunakumbushiwa mara moja na wenzako, mbona amlalamiki? Timu inafanya vizuri. Nyinyi mnalalamika sana kuhusu Mangungu, si ndio? Sasa hivi timu inafanya vizuri, amlalamiki. Maana yake watu wana respect, watu wanakubali kitu kinachofanyika ni ubora wa Mangungu. Sasa kwa nini kitu kikifanyika vibaya wanasema huyu sio kazi yake hiyo, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao, hayo matokeo yamuhusu. Kwa nini timu ikifanya vizuri matokeo yake, timu ikifanya vibaya sio matokeo yake? Watu wanamkingia kifua, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao. Chagamba huyu huyu kamleta Manzoki ujue. Sasa hii nguvu kaipata wapi? Kamleta Ibenge. Hii nguvu kaipata wapi Chagamba?
Ndio.
Mangungu ndio kiongozi alisimamia misafara yote ya shirikisho. Yote, yote. Upande wa mashabiki mpaka viongozi wenzake. Yaani Mangungu kama hajakupitisha usafiri. Sasa hii nguvu kaipata wapi kama kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao? Kaipata wapi Chagamba? Chagamba lazima tukubali hizi timu viongozi wengi wanaondoka kupitia matokeo ya Simba na Yanga.
Dabi.
Haya matokeo sisi watu wanasema oh, Mangungu kiongozi wa mpira, mna miemko mwacheni. Chagamba tungewafunga Yanga mara tatu, nani angebaki pale? Yanga mabingwa, ila tumchukue mara tatu mfululizo, kiongozi gani angebaki?
Hapana, hapana, abaki mtu.
Hii Yanga tungemfunga sisi juzi, watu walitafsiri kama fainali. Haki ya Mungu nakwambia, vichwa vingi sana vingeondoka pale Yanga. Vingi sana vingeondoka pale Yanga pale. Mwenyezi Mungu kashusha kadari yake na kashusha. Mona Juhudi waliofanya Yanga, kwa sababu Yanga wamefanya juhudi, Mwenyezi Mungu akawapa kadari, wametuchukua tena, ndio maana unakuta salama. Lakini Yanga ungefungwa mara tatu, yule yule Gharibu si mwekezaji, angeambiwa tupishe. Sisi kipindi ambacho tunapita kwenye njia ngumu, tupo kwenye bakuli, hatujai si kufungwa mara tatu, na sio mara tatu, mara mbili mfululizo hajai kutufunga.
Hatujawahi kutokewa na hichi bakuli mara tatu mfululizo,
Leo hii na mipesa yako Simba anachukua mara tatu, wewe unatuzingua, wewe tunakufanyia promo biashara zako, lakini hautupi furaha, tupishe.
angekataliwa.
Chagamba, sisi sehemu pa kusemea ni kwa Mangungu, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwetu sisi tulifanya chaguo sahihi. Yaani sisi ndio tumemchagua akatuwakilishe machungu yetu, akatulindie kile chetu. Sasa leo hii sisi tunapoenda kuongea na Mangungu, usiseme mara moja sio mtu wa mpira, unatakiwa unisikilize nini ninachokiongea juu ya Mangungu. Alafu ndio uniseme mara moja hiki sicho, kuliko kunikatisha.
Wanasema mbona kama wanasema Miraji mbona kama yani mtu wa juu zaidi amumzungumzia.
Chagamba, sisi hatuwezi kumzungumzia Mo kwa sababu mwakilishi wetu sisi kupitia Mo ni Mangungu. Mangungu ndo anatakiwa atoke mbele atuambie miayusho ya Mo. Sisi sasa hivi hatuwezi kuona miayusho ya Mo bila Mangungu kutuambia au bila Mangungu kuondoka. Mangungu akishaondoka, miayusho ya Mo ndo tutaijua.
Kwa hili swala la muda hili, mtu akubali muda.
Umeona? Ya, mtu akubali muda. Sijui unanielewa? Ndio maana George Foreman kwa kiburi chake alizalilishwa na watoto wadogo, akujali muda. George Foreman alivyompiga Mike Tyson, alivyompiga Muhammad Ali. Umeona? Muhammad Ali ni uzao wa George Foreman. Akaona mimi nimemaliza kwenye dunia hii, hakuna bondia yote wa kunisumbua. Kama nimeweza kumpiga Muhammad Ali, hakuna bondia yote wa kunisumbua.
Yaani ukimaliza,
Muhammad Ali ndio bondia bora kuliko bondia yoyote. Sijui unanielewa? Hakujali muda. Muhammad Ali alijali muda kwa sababu ubora wake anajijua. Kama George Foreman kanipiga, nimedondoka mara tatu, raundi ya 5, raundi ya 6, raundi ya 7, mimi muda wangu wa kustaafu umefika.
yani kama nimeanguka raundi mfululizo hivi.
Kama nimedondoka raundi mfululizo kwa George huyu Foreman huyu ambaye mimi nishampiga mara mbili, nimepiga kwa pointi, nimepiga kwa KO, huyu mimi muda wangu wa kustaafu umeisha. George Foreman yeye anaona mimi ndio ubora wangu umezidi, huyu mtu anaona muda wake wa kustaafu umeisha.
Kwa hiyo Mohamed Ali aliamini kabisa ya kwamba mimi nimepambana kwa juhudi zangu zote, lakini nimeangushwa mara tatu.
Mimi nimepambana kwa juhudi zangu zote, nimedondosha mara tatu na George Foreman.
Muda umeisha.
Muda umeisha, akakaa pembeni. Wakaja kina Mike Tyson kipindi kwa George Foreman bado anabisha, anajiona yeye ni bora kuliko bondia yoyote kwa sababu nimempiga Muhammad Ali.
Ndio muda wake. Kampiga
Kiburi kapata kwa Muhammad Ali. Akaenda kukutana na Mike Tyson. Kipindi anaenda kukutana na Mike Tyson, Muhammad Ali kila siku anaenda gym anamkumbusha jambo hili Mike Tyson. Mwanangu, nenda kanifichie aibu yangu. Kanifichie aibu yangu.
aibu yangu.
Ukipigwa wewe, tafsiri zote zitakuja kwangu mimi. Wewe ni bondia chipkizi. Wewe umetoka kwenye uzao wangu, mimi ndo nitakumbushiwa baba. Kama wewe hata mtoto wako sio bora. Wewe sio bora, sio wewe hata mwanao.
Sio wewe tu, hata uliyemtengeneza.
Sijawahi kumwona Mike Tyson akipigana kwa hasira kama lile pambano. Kila raundi Mike Tyson kakunja uso. Na ukitaka kuamini nachokwambia, kalirudie lile pambano kipindi ambacho wanatangazwa wale mabondia, Muhammad Ali anamfuata Mike Tyson anamkumbushia tena, mwanangu nifichie aibu yangu.
Pale pale.
Pale pale Muhammad Ali alipanda ipo na suti yake, anamkumbushia Mike Tyson, Tyson linafanya hivi tu, usikonde baba. Oya, Foreman alipigwa kama begi.
Kama begi.
Kama begi kila raundi Mike Tyson ana yani, oya wewe ushe kumshuhudia Robinho wa Man City anaingia anatoka, ndo Mike Tyson anaingia anatoka kila raundi, mwanamume kanuna. George Foreman kila raundi alikuwa anaenda chini mpaka anaenda kupigwa KO raundi alipigwa KO raundi ya 5, lakini Mike Tyson hakutamani adondoka, alikuwa anatamani anyanyuke tena aendelee kupiga, apige.
Apige
George Foreman akaona bado huyu kaniotea, akaenda kupigana na kina Lennox Lewis kakandwa, kapigana na kina Evander Holyfield kakandwa, akaona yeye ndo kaenda kuzingatia muda.
tena. Na mimi kumbe muda ulikuwa tayari.
Kipindi anazingatia muda kashazalilishwa mara 4.
Mara nne.
Ndo tunakuja pale. Mimi sikatai ubora wa Mangungu, najua Mangungu kuna vingi kafanya vizuri, lakini Chagamba huu ni muda wake wa kupisha. Watu tunaamini, mona Mangungu ni muda wake wa kupisha. Na angalia watu wanaoamini asilimia ngapi. Zinatumika nguvu nyingi sana kuonekana Mangungu kama ipo sahihi. Chagamba, swali moja tujiulize, si ndio? Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, lawama zao wanatakiwa nani azipokee?
Kwa mwenyekiti wao.
Kwa nini sasa hivi sisi tunaonekana wauni? Kwa nini hatutaki kusikilizwa?
Labda utaratibu.
Chagamba, ukitaka kombe lolote hapa kwenye ligi ya ndani lazima umfunge Yanga.
Ni kweli, ni kweli.
Lazima Kwani sisi mechi ya mwisho katufunga nani?
Lazima umfunge Yanga. Yanga.
Sisi tungemfunga Yanga tungekuwa nani?
Kombe.
Sasa unakataaje kama hutaki kumfunga Yanga uwe bingwa? Ushanielewa? CRDB kachukua nani?
Yanga.
Sisi tungeingia finali tutakiwa tumfunge nani?
Yanga.
Ngao kachukua nani?
Yanga.
Sisi tukitaka ngao tutakiwa tumfunge nani?
Tumfunge Yanga.
Sasa mimi ninachosema ukitaka kombe lolote lazima umfunge Yanga, nakosea nini?
Haujakosea.
Chagamba, hizi timu zinatengenezwa kwa mashindano ya kimataifa, ndio maana unakuta malengo madogo. Hizi timu hazitengenezwi kwa mashindano ya ndani. Simba na Yanga hata kama leo wanafanya usajili wote mpya, lengo la kwanza kutetea vikombe vyote vya ndani. Kwa sababu viongozi wanajua ubingwa unapatikana vipi, wachezaji wanajua ubingwa unapatikana vipi, mashabiki tunajua ubingwa unapatikana vipi. Unapofeli miaka minne, ni sahihi sisi kukuuliza. Ni sahihi sisi kukuuliza.
Kuuliza.
Tunataka majibu mazuri tu kama sisi tunavyokuuliza kwa uzuri. Lakini kutokana na majibu yako yalivyokuwa mabovu, ndio maana sisi tunavuka hatua, na ndio maana na sisi tunaongea vibovu zaidi. Ndio maana kuna kipindi tunashindwa kabisa kuongea mada za mpira. Tunashindwa kabisa kukuuliza maswali ya mpira kwa sababu wewe mwenyewe uongelee mpira. Usijui unanielewa? Na ujue kabisa Chagamba, hawa mashabiki hawa unaosema hawana haki ya kuongea ndio wanaojaza Benjamin Mkapa. Hawa mashabiki ndio wanaoleta wadhamini. Leo hii hakuna takwimu ya wanachama, leo hii kuna takwimu ya mashabiki. Ndio maana unasikia Yanga anakwambia mimi nina mashabiki wengi kuliko Simba, Simba anakwambia mimi nina mashabiki wengi kuliko Yanga. Kwa nini wanasema wanachama? Kwa sababu wanajua mwanachama haendi kiwanjani. Mwanachama Chagamba, wanachama wa Simba hata 100,000 hajafika. Chagamba. Benjamin Mkapa pale katika watu 60,000 wanachama 500 wafiki. Kama unabisha siku tufanye takwimu.
Tutajaribu kulifanya hilo jambo ili tujue.
Benjamin Mkapa ikijaa ile wanachama 500 wafiki. Leo hii unawaita watu maforena. Inafika hatua mpaka mashabiki wanakuwa na jeuri kuwaita watu maforena. Yaani mwanachama anaita wanachama wenzake, mashabiki wenzake maforena. Chagamba, timu kubwa inajengwa na maforena. Ndio maana Manchester ina mashabiki kila pande ya dunia. Kwani mimi nimefika Uingereza?
Hapana.
Nimefika Old Trafford?
Hapana.
Mbona naishabikia Manchester? Kwani mimi nikienda Uingereza sio forena?
Ni forena.
Ni forena, lakini Manchester haishawahi kunikataa.
Hapana.
Hajawahi kunikataa kwa sababu anajua ukubwa wa klabu kuwa na mashabiki kila pande. Leo hii mtu anamuita mwanachama mwenzake, mshabiki mwenzake forena. Hiyo jeuri anaipata wapi? Kupitia uongozi. Sijui unanielewa? Tunahitaji tusikilizwe. Nini tunachokiongea? Tunachokiongea cha kweli sio cha kweli. Kuna watu wanatumika na ni mashabiki na ni wanachama kupushi. Mona kitu ambacho wanachokiongea mashabiki wenzao sio sahihi. Mona na wana pawa kubwa, na tunajua Chagamba ni kweli wanapewa hela. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba, wallahi wa billahi.
Mzigo upo.
Wanapewa kweli mzigo. Wanapewa kweli mzigo, lakini wanashindwa kuangalia, mona Simba inaenda wapi? Wanaumia ni wangapi? Mona Simba inapoteza mashabiki wangapi? Simba inapoteza wanachama wangapi? Wao wanaona poa kutetea matumbo yao. Chagamba, tuna haki ya kusikilizwa. Hata kama mada zetu ni ndogo, hata kama ni finyu, tusikilizwe. Mona sisi tunaamini swala la muda. Ndio maana kuna viongozi wengi tunawakumbuka. Mona angalia tunavyowakumbuka kina Swedi. Mona angalia tunavyowakumbuka kina marehemu Hans Poppe. Mona kwa sababu gani walikuwa wanazingatia muda. Sasa hivi hatuwezi kuyaona maovu ya Mohamed Dewji kwa sababu Mangungu bado hajatujibu kitu sisi tunachomuuliza. Akitujibu kitu tunachomuuliza, lazima tuyaone maovu ya Mohamed Dewji. Kweli anatoa hela kwa wakati? Mona kweli uwekezaji wake upo sahihi?
Ndio.
Kweli ana malengo tufanye vizuri ndani au nje? Lakini hatuwezi kuyaona kwa sababu yule tulomchagua kama mfanyakazi wetu leo hii ndo kawa bosi wetu. Wakati ni mfanyakazi wetu, sisi ndo mabosi. Tumempa kazi. Anatakiwa tuletee mrejesho, tumuulize maswali mengine, tunaletewa jeuri. Tunapokea. Leo hii kuna watu wanataka kwenda kufungiwa kwa sababu wanaongea ukweli. Hawala hawavunji sheria. Umeona? Wanaongea machungu yao. Usije unaelewa. Klopp sikafanya vizuri Liverpool.
Ndio.
Wapo mashabiki wa Liverpool hawamtaki Klopp Na wana mada.
mpaka kesho.
Ingawa Klopp anaweka makombe kabatini na wana mada na wanasikilizwa. Hawajawahi kufutiwa wanachama. Yaani anafanya vizuri lakini hawamkubali Klopp. Sijui unanielewa? Wapo watu hao kwenye watumia akili haiwezi kuwa hii Lazima muwe tofauti.
moja.
Lakini wale wanakuwa tofauti mnatakiwa muwaelekeze kwa busara. Sio hizo fimbo mnataka kuzitumia. Ni hatari.
Miraji, kwa kifupi sana, Chelsea wamesema kwamba hatuchezi. Chelsea wamesema hatuchezi. Kama anayekuja ni PSG, hatuchezi.
Chagamba, ile ni finali.
PSG anaweza akashinda, Chelsea anaweza akashinda. Chelsea ni mzoefu wa kucheza fainali ambazo zenye pressure na anapata matokeo. Chelsea kashacheza fainali Allianz Arena. Bayern Munich unajua wewe ya Thomas Muller, Philipp Lahm, wapo kwenye ubora hao Chagamba, hivyo viumbe. Wapo Kwenye ubora.
kwenye ubora.
Bastian Schweinsteiger anachukua midfield yake pale.
Ile mido.
Sijui unanielewa. Chelsea anachukua kombe nyumbani kwa Bayern Munich. Chelsea anachukua kombe mbele ya Man City, yupo kwenye ubora ya Pep Guardiola. Chelsea anachukua kombe. Kwa hiyo Chagamba, PSG akichukua kombe, mimi sikatai, yupo bora.
Ndio.
Unaona, hakuna mtu ambaye anaingia fainali kwa kubahatisha.
Kweli, na njia ya PSG Tukubaliane Miraji, njia ya PSG ilikuwa ngumu.
Lazima kajipanga. huyo kajipanga, huyo kajipanga.
Lakini Miraji, njia ya PSG
Umeona, na Chelsea ana uzoefu wa kucheza hizi fainali. Kwa hiyo tutapata fainali iliyokuwa bora. Mimi hao yote sio machama yangu. Yoyote ataichukua kombe kwangu mimi.
Mimi nipo maandishi matatu.
Umeona, mimi tawile.
Mimi niko maandishi matatu.
Umeona, mimi sikio nitaangalia mpira tu. Mimi yote sio machama yangu.
Nakwambia Miraji, mimi niko maandishi matatu.
Sijawahi kuwaga mshabiki wa Chelsea, ila kuna baadhi ya wachezaji Chelsea nilikuwa nawakubali na wengi washaondoka ambao nilikuwa nawakubali. Umeona, wakina Claude Makelele, wakina Michael Ballack, Wakina Didier Drogba, wakina Pedro, wakina Michael Essien, umeona, wakina Mikel Sijui na wakina Gianfranco Zola, sijui unanielewa.
Didier Drogba. Mata kwenye ubora wake.
Mimi hao nilikuwa nawakubali. Umeona, nilikuwa nawakubali na wanafanya kweli vitu. Ushanielewa? Lakini sasa hivi nikija kuangalia da
Ule mpira wachezaji wafanya hivi.
Kusema ukweli, Chelsea pale hata mchezaji mmoja kwa sasa mimi anayenivutia.
Hata Enzo.
Hakuna hata huyu. Huyu At least kidogo.
mmoja.
At least kidogo PSG. Unajua mimi mtu wa kupenda penda vitu.
Hata hapo ndo unakaribishwa.
Nikimcheki Ousmane Dembele.
Utumwaga Achraf Hakimi, Nuno Mendes pembeni huku, Fabian Ruiz hapa katikati, Vitinha kwa chini.
Vitinha pale anapofanya shughuli zake. Kwa hiyo tutapata fainali iliyokuwa bora. Chelsea anaweza akawa bingwa, PSG anaweza akawa bingwa. Wote ni bora. Hakuna mtoto anaingia fainali asiwe bora. Zipo fainali za kadari, lakini kafanya juhudi huyo, ndio maana akaipata kadari. Ushanielewa? Kwa hiyo tutapata fainali iliyokuwa Yoyote ataichukua ili kombe kastahili.
bora. Mechi ngumu ilikuwa ya PSG na Madrid tu.
Yoyote alichukua kombe kastahili baba.
Bana, mimi niko na Miraji mara moja tukizungumza vile vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua ulimwengu wa soka nchini Tanzania kwenye vyombo vikubwa, yani kwenye dunia ulimwengu wa soka nchini Tanzania, lakini tulikuwa tunawezeshwa na MJ Insurance ambao hawa wanakupa bima kwa usafishaji wa mizigo kwa Afrika Mashariki, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, na vile vile inapatikana bima kwa ajili ya biashara, vile vile utaipata bima kwa ajili ya makazi yako. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi na vinginevyo pia inapatikana MJ, ambao wao makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Ama kupitia QR code hii peke yake unaweza ukascan na ukapata bima yako ukiwa hapo hapo umekaa unaendelea kuisikiliza fainali ya PSG dhidi ya Chelsea. Na nisisahau kukwambia ya kwamba mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa makao yao makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, Mtaa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Kwa hivi sasa ukitaka kuwapata MJ ni kwa urahisi zaidi, viwanja vya Sabasaba unawapata pale, pia wanapatikana. Na niendelee kuwakumbusha kwamba muendelee kwenye kushiriki mchango wa kuwapelekea chochote kitu watoto yatima. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunapotoka msimu wa kwanza kwenda msimu wa pili, tunakusanya kitu kama familia, tunapeleka kuwafariji wale watoto, kwa sababu ni moja kati ya sadaka ambayo sisi tunaitamani sana kuishirikisha familia yetu kama ambavyo ninyi mliomba. Lakini vile vile usahau ya kwamba katika mafanikio yote huwa yanaambatana na sadaka. Shukran sana kwa kutufuatilia.